Hello, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu pendwa? Hata mimi pia ilikuwa ni wakati mgumu sana kuweza kuielewa handicap. Sasa leo nakuja kuonyesha jinsi gani unaweza ukacheza handicap. Mimi natumia betPawa, kwa hiyo nitaingia katika sehemu hii. Umeona hii? Yaani ukishafika katika hii sehemu ya timu utaingia katika sehemu hii. Hapa ndo tunaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukacheza hiyo handicap. Kinachohitajika hapa ni kushuka tu huko chini. Kushuka huko chini. Handicap ndio hii hapo hiyo. Zipo katika njia tatu. Sasa iko hivi, katika hizi handicap kuna huyu ambayo hapo inasema ni nyumbani ashinde. Kuna huyu ambayo anasema home hasare. Alafu kuna huyu, hii ni home ashinde. Umeona? Yaani alama ya X ni hii hapa, hii ni maana sare. Alama ya 2 ambayo ni hii hapa, hii ni away. Alama ya 1 hii ni nyumbani. Kwa hiyo sasa hapo tutaweza kuona kwanza wamempa home ambayo ni moja kwamba ashinde, lakini ili ashinde inatakiwa atolewe magoli matatu. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba inabidi atolewe magoli matatu lakini ashinde. Yaani hata kama akipata goli tano, tatu zinatolewa. Yaani akipata goli tano, tatu zinatolewa. Kwa hiyo zikitolewa zinabakia mbili. Sasa kama ilikuwa 5-1, umeona? Yaani huyu home ameshinda goli tano, ukitoa tatu si zinabakia mbili. Kwa hiyo 2-1 ina maana pale 2-1 bado huyu home atakuwa ameshinda. Kwa maana kwamba licha ya kumtolea goli lakini bado ameshinda. Wewe unazitoa hizo goli tatu. Kwa hiyo mechi, alafu ukiacha hiyo pia kuna hii hapa. Nataka nimtolee magoli matatu lakini pia nataka atoe sare. Hii ina maana kwamba kama atashinda magoli 3-0, sijui umenielewa? Huyu home akashinda 3-0, yakiondolewa haya matatu ina maana matokeo yabakie 0-0. Sijui umeelewa hapo eh? Kwa hiyo ina maana sasa hii ni handicap ya sare. Alafu kuna hii away. Away inabidi ajumlishiwe magoli matatu na ashinde. Na ndio maana hata ukiangalia odds zake ni odds ndogo kwa sababu umempa magoli matatu na ashinde. Kwa hiyo kwa upande huu hapa ni mzuri. Ina maana ukiweka hapo away unamuongezea goli tatu na ashinde. Kwa hiyo hata kama matokeo yakatoka away akapata goli zake mbili, huyo wa home akapata goli zake timu hii nimeandika tano. Away akipata goli zake mbili, huyo home akapata tatu. Kwa matokeo haya inaonyesha home ameshinda. Umeona? Kwa hiyo kama ameshinda, jumlisha goli tatu atashinda nani? Ukijumlisha goli tatu ina maana unapata 5-3. Kwa hiyo kama ukijumlisha goli tano ina maana goli tatu ina maana 5-3. Kwa hiyo handicap yako itakuwa imetimia. Kwa sababu umempa away ashinde, umemuongezea goli tatu lakini matokeo yashinde. Umeona? Kwa hiyo matokeo ndio hivyo tu. Kuna hii away unamjumlisha goli moja na ashinde. Kwa hiyo licha ya kumpa goli lakini unataka ashinde. Bwana mimi nakupa magoli mawili. Kwa hiyo fanya kila ima, ulinde haya magoli yako ambayo nimekupa, ulinde magoli yako nimekupa, ama uongeze magoli ili mradi uweze kupata ushindi zaidi. Na ndio maana yake. Na hii home ndio hivyo hivyo. Kwamba nimekupa goli moja. Nimekupa goli moja. Kwa hiyo kama matokeo yatatoka bila kufungana, huyo home si umempa goli moja, huyo hapa huyo. Huyu umempa goli moja. Kwa hiyo kama matokeo yatatokea 0-0, kwa sababu umempa goli moja na home unataka ashinde, na ndio maana hii maana ya moja hii. Unataka home ashinde, ina maana sasa ameshinda kwa sababu umeshamuongezea goli moja. Umeongezea goli moja. Sijui umenielewa sijui. Kwa hiyo hiyo ndio handicap jinsi ilivyo. Kwa hiyo hata mimi pia imechukua wakati mgumu. Kwa mfano hii away, tunarudia tena hii away, hii away ya sare. Kwa hiyo away unamuongezea goli mbili, lakini pia unataka sare. Kwa hiyo ukishamuongezea matokeo yoyote yatakayotokea, kwa mfano ikitokea 2-2, yani away huyu sasa, huyu uliomwambia sare huyu akapata goli 0, home akapata goli mbili, wewe si umeongezea goli mbili, Ina maana goli mbili ukichukua ukizijaza hapa, ina maana inakuwa 2-2. Kwa hiyo handicap yako inakuwa imefanikiwa. Ili kuelewa zaidi, unaweza tu ukaweka hapa mfano tap away sasa, alafu ukagusa hii sehemu hapa, sitaweza kuona hapa handicap, matokeo yaishi sare, kwa hiyo umempa goli mbili, na maana mtaji umempa goli mbili. Kwa hiyo kama itatoka 2-0, home akapata 0, handicap yako imefeli. Huyu akipata 3 pia, kwa sababu umempa goli mbili na huyu 3-0, ukijumlisha goli mbili pia umefeli. Kwa hiyo nichotakiwa mimi nafanyaga, nashikilia hapa, nikishashikilia na copy haya maneno haya, na copy hapa, naenda tu kwenye ChatGPT, ni rahisi sana. Kwa hiyo hapo utauliza unavyotaka. Kwa hiyo ukiingia ChatGPT utaandika hapa matokeo yameisha 3-0. Je, nimefanikiwa? Kama nimeweka hivi, unaona hivi, kwa hiyo ndio unatag ya maneno. Kama nimeweka hivi, kwa hiyo kama usipoelewa utakuwa na anakufafanulia. Unaona, ikiwa matokeo ya mwisho ya mechi hiyo kati ya nini 3-2, basi tuna sasa mbona lazima kwenda chini huku bana. Umeona na kwamba ikiwa matokeo yataisha ni 3-0, kwa favor kama Marinos na aliweka beti ya 3 way handicap kwa Urawa Red, basi tunahitaji kuangalia matokeo baada ya kutoa alama hizo. Kwa hiyo utatoa alama mbili. Umeona? Kutoa alama mbili kwa Urawa Red. Kwa hiyo ukitoa alama mbili, ukitoa handicap ya pili kutoa kwa Urawa Red Diamond, matokeo yanakuwa 2-3-2. Ina maana hapa inabakia goli moja. Kwa hiyo Yokohama Marinos, kwa maana hiyo chaguo lako la X sare halikutokea kwa sababu Yokohama Marinos bado wanaongoza kwa mabao. Kwa hiyo beti yako haikufanikiwa. Ya, ni yale yale tu, kwa hiyo haijafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaingia na kuweza kutafuta kufafanulia zaidi. Maana mimi nimeeleza katika njia nyingine, lakini mimi licha ya mimi nimeeleza kutoa magoli. Kutoa magoli yame alichofanya amejumlisha. Kwa hiyo ni yale yale tu, kutoa na kujumlisha. Unapomtolea huyu sasa unamuongezea huyu. Unaongezea magoli mawili. Yeah, kwa hiyo ndio ipo hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kucheza handicap. Nadhani utakuwa labda umenielewa, na kama hujanielewa comment hapo chini, video inayofuata nitakuja kuonyesha jinsi gani ya kucheza correct score. Yeah, half time na